Hivi sasa serikali ya awamu ya sita imewekeza sana katika sekta hii. Nikiangalia kwa upande wangu wa transport, uwekezaji uliofanyika ni mkubwa sana na ni wa kimkakati, lakini vile vile nchi yetu ina bahati kubwa sana. Ukichukua maziwa makuu duniani, imetokea yote tuko karibu nayo, kama sio la kwanza la pili, Victoria, Nyasa, Tanganyika. Lakini bahari, ukichukua ile coastline, urefu wa coastline tulionayo, nchi nyingi hazina bahati kwanza ya kuwa na bahari. Sasa sisi uwepo tu wa bahari kwetu sisi ni fursa kubwa kama nchi. Nataka kusema nini? Ni kwamba uchumi wa bluu ni kama box fulani ambalo limetuwekea rasilimali kubwa sana ambayo tukiitumia vizuri tunaweza tukabadilisha uchumi wetu kabisa. Tunaweza tukafanya mambo mengi ya kiuchumi ambayo tunayatarajia. Bahati nzuri tunatekeleza sasa dira ya 2050, na katika dira ya 2050 sekta ya uchukuzi ni kati ya pillars za kusukuma uchumi kwenda mbele. Kwa hiyo hatujakosea na hatujachelewa. Sisi uchukuzi tuna sehemu kubwa, kwa sababu tu ndio tunawapitisha kwenye hizo bluu, lakini mle ndani kuna vitu vingi zaidi. Kuna wavuvi, kuna madini, kuna nishati, kuna gesi humo humo, kuna petroli, kuna nini tena, watalii wanakuja kuenjoy hapo. Sisi ndio tutabeba aidha kwa ndege au watatumia hizo nini, hizo ship na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaona kabisa umuhimu wa wenzetu wa DMI katika kutuweka pamoja. Nimezungumza vizuri sana, tafiti bado zinatakiwa sana. Bahati mbaya mimi mtaaluma, kwenye taaluma sisi bila research huwa ndio maana sio wazungumzaji sana. Huwezi kuzungumza kitu ambacho ukijui, si ndio? Always unakaaga nyuma ya issues mpaka uielewe, lakini hawa watatusaidia wakisha kufanya huo utafiti, wataleta kwa wenzetu wa sera, ofisi ya makamu wa rais, kuna wenzetu wa takwimu, watu wa NBS, kuna watu wa mipango, kuna wizara ya fedha. Kwa mimi nadhani ubunifu huu DMI tuendelee nao na tuweke kabisa culture kwamba kila tarehe fulani tunaweka pamoja wadau, tunazungumza, tunapata taarifa mpya na tunapata uelewa mpya. Kwa nataka kusema kwamba nilisema nimeacha kazi zangu, hii ndio kazi yangu kubwa kuliko zote. Ukichukua bandari, DMI, TASAC, nani wengine, ukichukua bandari zilizoko Lake Victoria zote zinanihusu, zilizoko Nyasa zote zinanihusu, zilizoko Tanganyika zote zinanihusu, lakini kuna zilizoko baharini Tanga, Mtwara na Dar es Salaam. Lakini sisi katika sekta yetu mnaoandikaga thesis ndio ile nini conception framework. Sisi ni bandari ya Dar es Salaam. Yaani nikitaka kusummarize tunachokifanya ofisini, anzia bandari ya Dar es Salaam, then utazunguka we, ukirudi kazi yetu sisi imeishia hapa. Maana yake nini? Tuna networks zinazounga bandari ambazo ni reli. Barabara zilikuwa sio za kwetu sasa hivi, lakini hasa reli ni jukumu letu namba moja. Sasa ili reli iweze kufanya biashara lazima kuwe na bandari. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa uchumi wa bluu kwanza kueleweka, lakini vile vile kupata uwekezaji mkubwa, uwekezaji wa uhakika wa kufanya uchumi mzima uweze kutembea. Kwa hivi sasa serikali ya awamu ya sita imewekeza sana katika sekta hii. Nikiangalia kwa upande wangu wa transport, uwekezaji uliofanyika ni mkubwa sana na ni wa kimkakati. Kuna vitu tunaita gateways. Gateways ni geti la kuondokea, zinaondokea baharini, lakini sasa hivi tunafungua mageti nyuma, zile rear gates, kwa maana ya lakes, lake ports, ili kuunganisha wasiokuwa na bahari waweze kufika huko waendako. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa ambao unafanyika kuanzia kwenye kuboresha bandari. Bandari yetu sasa hivi ni kubwa na itakuwa kubwa miaka michache ijayo, itakuwa ni ya pili kwa ukubwa kwa expansion inayoendelea pale bandarini. Tuna gati 12 zitaongezeka kati ya 10 mpaka 16 kutegemea na Ukijumlisha zitakuwa ngapi? 28. Nimemwona Ally Mayai pale, si ndio? Zitakuwa 28. Kwa hiyo tutakuwa wa pili kwa ukubwa huku chini Sub-Saharan Africa. Lakini hiyo maana yake nini kiuchumi? Kwa hivi sasa tumefanya intervention kidogo tu, tumeona impact yake kwenye mapato. Asilimia 40 ya mapato yote ya TRA yako pale kwa kina Ally Mayai. Kwa hiyo you can see mnaotaka kufanya estimations za contribution ya uchumi wa blue katika GDP. Hiyo figa ya kwanza mwanze nayo. Hapo ni contribution tu kwenye tax revenue, lakini bado kuna vitu vingine vingi sana. Lakini tumeona maboresho makubwa ambayo yanafanyika katika bandari za maziwa makuu. Innovation moja kubwa kubwa kuliko zote, ujenzi wa vivuko vya treni. Hatujawahi kuviona, wengi hawajaviona, hawavijui. Inaitwa ni wagon ferry au train ferry. SGR ikifika Mwanza inaingia ziwani kwa kutumia kivuko, inakwenda upande wa pili, itatua kwenye bandari nyingine. Ile treni inaondoka, inapakia na kushusha. Sasa hiyo kwenye blue economy mtaangalia, maana hapo mnaona kuna reli, lakini kuna blue economy vile vile, lakini impact yake kwenye trade ni kubwa sana, kwa sababu zile nchi ambazo hazina bahari tutakuwa tumezipa bahari kwa kutumia SGR. Imagine sema tunaanzia Dar es Salaam, lakini tutakuja kurudi vipi? Tazara tunaifufua ukitoka Dar es Salaam Kapiri Mposhi na mpaka unaitwa Sakania huko Kasumbalesa, Lubumbashi, unarudi Lake Tanganyika. Ukitoka Lake Tanganyika Kigoma unarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna blue economy pale, jinsi gani hiyo pila tunapo tumezungumzia aspect moja tu ya transport, lakini kama nilivyosema kuna madini, kuna nishati, kuna hizo gesi, kuna petroli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi kwa kifupi kama serikali tunasema ni sekta ambayo kwetu sisi ni kati ya sekta kipaumbele sana. Haijawa sekta kwa sababu zipo sekta nyingi, inaweza kuwa haieleweki. Kwa hiyo nikasema tunahitaji utafiti, tunahitaji watu wa kuorganize, tunahitaji takwimu kuziweka vizuri ili kujua ni kwa namna gani hii sekta inachangia. Mimi nisiwachoshe, nimesikiliza maazimio. Wito wangu hayo maazimio tukayatekeleze kwa kuzingatia hiyo dira ya miaka 2050. Watu wa transport karibu tunatoa na sisi sera yetu mpya. Kwa hiyo tukaangalia tuna reflect vipi haya